Inde moni makolo, inde moni, inde moni makolo, inde, inde, mkishasusa, inde makolo, inde, inde, Yanga tunakula, inde, inde, inde makolo, mkishasusa, inde, inde moni, inde moni makolo, inde moni, inde moni makolo, makolo, inde, mkishasusa tunakula sisi, inde, inde, mkishasusa.
Twende. Maki. Basi Maki, basi, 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 basi. Inatosha.
Huwezi kushindana na babako. Baba ni baba, atabaki kuwa baba.
Ai, una maana gani?
Dodoma Jiji kichomtokea leo.
Kwa Dodoma alikuwa anashinda na baba.
Babake huwezi kushindana na babako mzazi. Baba akikwambia neno fulani unatakiwa ukimu neno lake. Yeye alikuja kwamba kujua kwamba anaenda kucheza na mtoto mwenzake. Sisi tulimnani na nini kwa sababu kutokana tuna mechi za South Africa. Kwa hiyo tukamnani na nini kwamba kumtegesha tegesha ili tujue kijana wetu anakuja, lakini katuvunja heshima kujua kwamba nakwenda kucheza kama na mkubwa mwenzake, kumbe ajui yule ni babake mzazi. Yanga kazaliwa mwaka 1935, wewe umezaliwa mwaka 1990 na ngapi, sijui 2000 na ngapi. Huwezi kushindana na mtu mkubwa. Kwa hiyo tumemuonesha advertise na tumemuonya, na ile honyo linaelekea kule South Africa, wajue kwamba Yanga sio hii unavyoiona hapa, uchezaji huu ndio Yanga Tanzania huu uchezaji hapana. Hii tuko kama surprise kidogo, tume surprise kimtindo, lakini wenzetu tukaona kama kumbe surprise ya Yanga wanataka kuivunjia heshima, tukaona kumbe watoto wanatutania, ndio tumefikisha wimbi la magoli kama unavyoona vile goli.
Aise. Na mshameka katika hatihati ya kucheza playoff sasa.
Na sisi
Mara baada ya kumfunga leo Dodoma Jiji anakuwa katika hatihati sasa kucheza michezo ya playoff. Tuachane na hayo. Ulikuwa unaimba nyimbo hapa Indemoni Makolo. Maana yake ni
si unajua, ngoja, unajua wewe ukisema kwa mfano mimi labda nikuchukulie mfano.
mimi
Nakuchukulia mfano kusema Maki naye bwana yupo na kile kitu kile pale cha kazi gani bwana? Kumbe wewe unakitaka ila unakishindwa. Ndio maana hii nyimbo kwamba Simba uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu kashindikana. Kaenda Azam Federation kashindwa. Kaenda Club Bingwa kashindwa. Ina maana ikabaki tu anatepeta tepeta. Yupo kama yupo tu. Yaani kama ulivyoona jana kacheza bonanza, basi ndio muendelezo wako leo mpaka msimu ujao.
ana shindano la Super Cup
Ndio nini bwana Super Cup ndio nini sasa unaenda kufanya nini? Yaani ushindi wako utaenda kwenda kule. Sababu kwa unakutana na mabingwa. Wewe una ubingwa gani?
Lakini kafika hatua ya robo finali michuano mikubwa, kacheza na mabingwa maana yake.
Hiyo kawaida tu. Sikafika robo robo. Yaani ilitajika kama itawezekana.
Maana yake
Sisi ndio tutakao tucheze mashindano yale, sio wao. Sababu sisi tumefika mpaka hatua ya finali. Umeelewa? Yeye tajiki acheze. Ila anaenda kutoka na katumia robo robo nyingi za kucheza.
kwa kumbe unayatamani mashindano ya Super Cup.
Sio kwa hata mimi mwenyewe sitaki, wewe nikitaka sinaenda bwana.
Ah kaka.
Hiyo ngoja nikwambie kitu, unajua yule kaenda tu ili mradi ameenda ili kujifuta machozi. Hasa wachezaji kina nani? Au kina Chama kina nani utaenda kufanya nini? Yaani yule tunasema ni gunia la kukosa. Siku zote gunia la kukosa. Kokote unapoenda utapishana bungutu la hela. Kwa hiyo anaenda anapishana mabungutu ya hela, hebu acha aende. Sisi tutamwona kwenye kilio basi. Afu matokeo yake atakuja kuuliza bwana baba, mbona ulicheza mashindano ya shirikisho ukafika mpaka hatua ya finali, ulifanya vipi na ulienda vipi? Nitamuelekeza. Sasa kama hataki kuelekeza, hawezi kupata maelekezo kwangu mimi.
Sawa Maki, tumalize. Furaha ulionao hii leo tuitegemee tarehe 17 dhidi ya Marumo Gallants pale Royal Bafokeng nchini South Africa.
Mimi niseme kwanza niwashukuru mashabiki wenzangu na wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans kujaza uwanja. Kiukweli ni faraja kubwa, hata wachezaji wanakuwa na moyo na morali kwamba Yanga walichokihitaji nini kimepatikana, kwamba tayari kombe tushalibeba hili. Tunachofuata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wenzangu ambaye na wanachama ambaye tuswenda kule, tutakie kila la heri timu yetu ili tufike kwenye hatua ya fainali ili kulichukua ile kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ndio matumaini yetu sisi.
Kongole sana kwako.
Asante sana.